Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia kuja kucheza fainali hii. Pia namshukuru baba mchungaji kwa kutuleta Kasulu, wachezaji wote wa Maki Football. Kwa majina naitwa Kefason Jires, ni kapteni wa timu ya kanisa Maki Football Club Mkabogo. Kwanza tunayo furaha sana kuchukua ubingwa huu. Pia tunaomba uongozi wa kanda ya juu wazidi kuboresha mashindano haya, kwa sababu tumeona tumecheza dakika chache, ila haitoshi, Mungu ametujalia tumepata ushindi.
Mshukuru Mwenyezi Mungu kutulinda katika uwanja. Mimi naitwa Boniface Ntahindwa. Namshukuru kiongozi wangu baba mchungaji kwa kutuleta Kasulu. Tumecheza vizuri. Nilikuwa nakwambia, nasema hivi, mpira utembee uwanjani, na ndivyo vijana wangu walivyofanya. Nawashukuru sana sana sana, na Mungu awasaidie, awabariki. Asanteni.
Jina naitwa Ezra Isaka Sulemani, ni mwenyekiti wa kanda ya Nyanda za Juu Matiazo, idara ya vijana Tayo, lakini kwa neema ya Mungu ni mhasibu wa Dayosisi idara ya vijana Tayo. Namshukuru Mungu, vijana wangu Maki FC kutoka Mkabogo wamefanikiwa kucheza nusu fainali Jumatano na wakaingia kwenye fainali ambayo imechezwa leo dhidi ya Maki FC kutoka kanda ya Matiazo na Manyovu. Kwa neema ya Mungu tunamshukuru, tumepata ushindi ambao kila mtu ameshuhudia. Sasa kombe limekuwa kwetu na limerudi kwetu. Hiyo ni neema ya Mungu ambayo tunashukuru. Namshukuru baba mchungaji Aladi na namshukuru mkurugenzi wangu kwa maombi. Mpaka sasa amewaombea vijana na akasema nahitaji kupata ushindi, na mpaka sasa ndivyo ilivyo. Tushukuru uongozi wa juu. Endapo mashindano haya yataendelea, basi tuombe muda wa kuchezwa dakika ziongezwe ili vijana waenjoy na kufurahi, lakini tunawavuta pia na vijana wengine ambao hawaji kanisani kwa kupitia michezo hii. Asanteni sana, karibuni Matiazo.
Jina langu naitwa Alfa Shavu, nilikuwa kama kocha msaidizi kwenye haya mashindano, na sauti imekauka kidogo kwa sababu ya kuzungumza na vijana sana. Tulicheza mchezo wa kwanza, isivyo bahati hatukupata matokeo kwa sababu muda ulikuwa ni mchache, lakini tukashinda kwenye mkwaju wa penalty. Kwenye huu mchezo wa pili pia muda pia haujawa rafiki. Tulijiandaa kucheza dakika 90 lakini tumecheza pungufu. Lakini yote tunamshukuru Mungu. Neno langu mimi la shukrani kwa Baba Askofu kwa kuandaa mashindano haya, lakini pia kwa mchungaji wetu ambaye aliamua kuwa na maono ya kuanzisha timu. Kwa kifupi, sisi tuna timu, sio timu inayokuja tu kwa ajili ya mashindano. Ni timu ambayo inakaa kambini, inajiandaa na inacheza mechi zake. Na hata hivyo hii timu itasajiliwa na itakuwa timu kubwa, itacheza hata mashindano ya kitaifa. Kwa hiyo sisi tuko tayari kucheza na timu yoyote kwenye dayosisi hii ambayo inatuhitaji. Tuna mipango, tuna mikakati na tunaenda kama timu ambayo imeandaliwa na inayocheza kwa mujibu wa taratibu za shirikisho la soka hapa Tanzania. Nashukuru sana kwa mashindano haya, nawatakia kila la heri wana mkutano wote.
Kwa majina naitwa Stafford Tubatebe Ntahindwa. Mimi ni mwenyekiti wa timu hii ya Maki FC kutoka Mkabogo. Jambo la kumshukuru sana ni kwa sababu Mungu ametujalia kwa maombi ya waamini wa kanisa langu la Anglican Mkabogo kutuombea mara kwa mara tangu tulipofanya maandalizi ya kuanza kujipanga na kuanza mazoezi kwa ajili ya mashindano kama haya. Lakini pia nimshukuru baba mchungaji wetu wa kanisa la Anglican kwa kuanzisha timu hii. Mungu ambariki sana. Lakini pia nishukuru uongozi wa diocese, hasa Mhashamu Askofu Emmanuel Bwata. Kwa kweli jambo hili amefanya jambo jema sana ambalo katika diocese yake linakuja kutuletea maendeleo katika diocese yetu, na hasa vijana kuwaweka karibu, kuwakusanya wale waliokuwa mbali. Hii ni njia nzuri kabisa ya kutufanya vijana Wawe kanisani. Kwa hiyo namuombea sana, Mungu ambariki na azidi kumpa mafunuo. Asante.
Naitwa Shebi Wilson Kafushi, mwenyekiti wa vijana kanda ya Manyovu. Namshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo ambayo tumekuwa na fainali kati ya timu ya Matyazo Nyanda za Juu pamoja na timu ya Manyovu. Mechi imekamilika salama. Tumecheza dakika chache sana katika mechi ya leo. Tumeingia kwenye hatua ya penalty na wenzetu wa Matyazo wamefanikiwa kuibuka mshindi dhidi ya timu yangu ya Manyovu. Niwapongeze wachezaji wangu kwa namna walivyopambana tangu nusu fainali walipoiondosha timu ya Kaskazini, na leo wameondolewa kwenye mashindano kwa hatua ya penalty. Mimi niwapongeze timu ya Nyanda za Juu Matyazo, nimpongeze mwenyekiti wa kanda kwa namna ambavyo ameibuka na ushindi. Tuwaalike tena katika miaka mingine kwenye makambi yajayo, basi nitaandaa timu kwa upya na tutakuwa tumejiandaa, na hakika katika makambi yajayo nitachukua kombe. Lakini tuombe pia muda wa kucheza uongezwe. Hatujacheza dakika 90, naamini tungecheza dakika 90 ningeibuka na ushindi kwa sababu timu yangu ilikuwa quality, lakini hatukubahatika kuchukua ubingwa. Nashukuru sana na wapongeza vijana wangu kwa namna ambavyo wamepambana. Nimshukuru mkurugenzi Kanoni Nyoka kwa namna ambavyo amesupport timu, amewezesha chakula na maji. Tunampongeza sana, Mungu ambariki. Tunawatakia kila la heri tunapoenda kuhitimisha makambi, na Mungu wa mbinguni atubariki wote. Amen.
DWT Habari.